Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalina sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, amma ba'du. Ndugu zangu Waislamu, pana kisa hapa ambacho ningependa nikakieleza. Katika kueleza makusudio yake, inshallah tunataraji kitatufikisha katika makusudio ya haya tunayoendea mbio. Na hichi kisa kinatokana na ruya, kinatokana na njozi. Inasemekana hapo nyuma kuna bwana mmoja aliota hii njozi. Kwa hivyo tutaielezea na tafsiri ilivyotafsiriwa tutaizungumza ili tupate faida. Siku moja mtu mmoja aliota njozi ndani ya usingizi wake, kalala akaota kaenda safari ya mbali. Alipofika sehemu fulani akamkutia farasi mweupe mzuri, lakini yule farasi anaendeshwa na kima. Kima nyani ndio yuko juu ya mgongo wa farasi, ndio anamwendesha yule farasi, na yule farasi karidhika kabisa kuendeshwa na kima. Kwa hivyo akaona ajabu ndani ya usingizi wake, akaona imekuwaje tena huyu kima anaendeshwa na farasi anaendeshwa na kima, haya mambo makubwa. Akaona ajabu. Lakini baada hapo akaendelea na safari yake, akenda we mpaka mbele, akaona sehemu fulani juu kuna mporomoko wa maji. Mporomoko ule wa maji akaupandia, akapanda mpaka pale juu ya kilima. Alipofika juu ya kilima akatizama, akasikia kwamba kuna kiumbe anasema, naona kiu, naona njaa, naona kiu, naona njaa. Akafuatilia. Alipofuatilia, kwa kuwa kakaa juu ya kile kilima, yale maji na magogo na mawe na matakataka yote yanaanguka chini ya kilima, na yule mnyama kaeka mdomo wake wazi, matakataka hayo yote yanaingia ndani ya mdomo wake, lakini yeye bado yale pamoja na yale kuingia ndani ya mdomo wake, lakini bado angali anasema naona kiu, naona njaa, naona kiu, naona njaa. Akaona hii ni ajabu kubwa. Mapigi, madongo, mawe, magogo, maji yote yanaingia ndani ya mdomo wake, lakini mnyama anasema naona kiu, naona njaa, naona kiu, naona njaa. Akaendelea na safari yake. Akafika mahali sasa amechoka na anaona njaa, yeye ameshikwa na njaa kali sana. Akenda akenda, akafika mahali akaona pana bustani. Ile bustani ni nzuri sana, tena ina matunda mazuri sana, mengine makubwa, mengine madogo, imenawiri kupita kiasi. Pana usafi wa hali ya juu katika bustani hiyo, tena hali yake ya hewa inapendeza mno. Sasa alipofika pale akaona yeye njaa imemshika, safari yake imekuwa kubwa, muda mrefu hajapata chakula. Alipofika pale akakaa chini ya mti. Alipokaa chini ya mti sasa akafanya tafakuri kwamba nifanyeje sasa? Nani mwenye bustani hii atokee angalau nimuombe tunda nile. Akawa hakutokea mtu yote. Alipotazama pembeni akaona kisu. Basi akasema sasa mimi nina njaa, kama sikula nitakufa kwa njaa. Akachukua pale na ile miti namna ilivyonawiri na ilivyokuwa na matunda, yaani mtu hata kama akikaa basi anakula matunda yake. Basi akachukua kile kisu akawa sasa anapasua yale matunda, lakini matunda yameiva, yana harufu nzuri, yanapendeza, lakini kila analolipasua katika yale matunda akagundua limeoza na lina mafunza. Kila analopasua limeoza na lina mafunza, haliliki kwa maana hiyo. Sasa kaona mimi nifanyeje sasa? Haya matunda kila ninayopasua, kapasua matunda pale mengi kakata kwa kisu chake, lakini yote yale aliyopasua yote hakuna linalolika. Kidogo akatokea mtu mmoja, mtu mzima, kaambia bwana we vipi? Akaambia bwana, mimi ndiyo mwenye matunda haya. Akaambia basi nakuomba bwana uniruhusu nile. Akamwambia haya matunda hauwezi wewe ukapata tunda zima humo, labda nikusaidie. Akamwambia haya nisaidie. Akachukua moja, alipochukua moja pale papa akampa mkononi, akamwambia akata. Alivyokata kikaonekana lile tunda kidogo lina afadhali. Basi akala kiasi cha kuondosha ule ukali wa njaa, akaendelea na safari yake. Anafika mbele ndio akashtuka. Sasa aliposhtuka hii njozi ikampa wasiwasi. Maana yake nini njozi hii? Hii njozi inasema nini? Mbona nimeona mambo ya ajabu yote hapa. Kwanza nimeona farasi anaendeshwa na punda, farasi anaendeshwa na nyani. Halafu nikasogea mbele nikaona Jingine la ajabu vile vile. Alafu sasa hapa nimekuja tena nimeona jingine, vipi? Basi wacha nene nikaulize kwa mtaalamu. Akafika kwa mtaalamu katika hawa wanavyuoni wetu wa zamani, akamwelezea, akamwambia bwana, mimi nimekwenda safari kama ilivyo vile. Akamweleza yote, akamwambia yule mtaalamu, akamwambia wewe, Allah subhanahu wa ta'ala amekuonesha hali itakavyokuwa katika akhiri zamani. Akhiri zamani ndio hivyo itakuwa. Itakuwa vipi? Akamwambia yule punda, yule farasi uliyemwona anaendeshwa na nyani, wakati wa akhiri zamani itakwenda wanawake wazuri wa Kiislamu watachukuliwa kwa ndoa za kibilisi, tena kwa njia ya zinaa watachukuliwa na makafiri, na wao wenyewe wataona kwamba ni sawa tu kwamba mwanamke wa Kiislamu kaolewa na kafiri, sio kaelewa, kachukuliwa, ndoa za kuchukuliwa. Wanawake wa Kiislamu watachukuliwa kwa ndoa kwa batili na wanaume ambao sio Waislamu. Kwa hivyo akamwambia hii itatokea akhiru zamani, wanawake zama hizo watachukuliwa na watu ambao sio Waislamu, lakini wao wenyewe wataridhika. Akamwambia na pale ulipokwenda ukaona magogo, majiti, madongo yote yanaanguka katika mdomo ule mnyama, na ule mnyama bado anasema naona kiu, naona njaa. Asema akhiri zamani matajiri wake ndio watakuwa hivyo, watakuwa wana mapesa mengi, wana pesa za nchi nyingi. Mtu atakuwa na pesa za Marekani, za Ulaya, za Uarabuni, lakini bado yeye atakuwa anapiga kelele kwamba yeye ni maskini na hana kitu, mie maskini sina kitu mie. Kwa hivyo hivi ndio watakuwa matajiri wa zama hizo. Na akamwambia ile kuona wewe umekuja kwenye mti, bustani imependeza sana na ina matunda yenye kupendeza sana, na ukaona hamu ya kula, lakini ulipoyapasua yote mabovu. Akamwambia hivi ndio itakavyokuwa katika akhiri zamani. Akhiri zamani misikiti itakuwa mizuri sana, itapambika vizuri sana, na waumini watajipamba vizuri sana, watakuwa wanapendeza sana ndani ya misikiti. Lakini kila mfuasi, kila yule ambaye muumini anayesadikiwa kama huyu ni mfuasi wa Kiislamu ndani ya msikiti, basi moyo wake utakuwa umeharibika. Atakuwa shekeli ya nje inapendeza, kavaa vizuri na nini. Basi hivi ndio itakuwa akhiri zamani itakavyokuwa. Watu Waislamu watakuwa vizuri, misikiti itanawirika sana, lakini ukimpasua mtu ndani ya moyo wake unaona moyo umeharibika, hamna hali yoyote ya kufurahisha. Kwa hivyo akampa nini hiyo. Kwa hivyo hii tumeona kwamba akhiri zamani ndio tumefika hatua hii. Jamani, Allah Allah, tutengeneze nafsi zetu sisi, mimi na wewe tuko katika akhiri zamani. Ni vizuri sasa kuangalia hali zetu na matendo yetu ili tupate kufanikiwa. Kwa haya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.